Hii mbele yangu naye Sheikh Khamis Said Muhammad Mataka, walillahi alhamdu, leo ndo niko naye hapa katika kujazia jazia, katika kutudadavulia dadavulia yale yaliyokuwa ya kheri. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali zako?
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Habari za maendeleo?
Mambo ni mazuri sana, hakuna malalamiko.
Alhamdulillah, hakuna malalamiko.
Alhamdulillah,
Huyu ni Sheikh Khamis Said Muhammad Mataka, ni mwenyekiti. Bwana mkubwa huyu ana nafasi kubwa sana miongoni katika nafasi kubwa sana. Kwanza Shekhe, pia tukushukuru kwa kuweza kupata fursa yako kuweza kutukubalia katika kuliendeleza jambo hili la kheri.
alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Ni jambo kubwa, ni jambo la kiucha Mungu sana. Shekhe ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ya taifa BAKWATA. Shekhe tuliokuwa naye hapa walillahi alhamdu, ukimsikia Shekhe Mataka manake mwisho lazima utasikia jina hili Shekhe Mataka, ndio huyu. Lakini pia shekhe huyu alhamdulillah, Mwenyezi Mungu pia amemjalia ndio katibu mkuu wa taasisi ya mashekhe na wanaozuoni Tanzania, walillahi alhamdu, yani katibu wa Hayatul Ulama, yani lile jopo la wanaochuoni, shekhe hiyo ndio katibu. Na alhamdulillah leo hii nataka tueleze shekhe kupitia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye mimi nawe ni wanafunzi leo hii, tunataka shekhe atueleze umuhimu wa elimu ya mazingira, au naweza nikakwambia kawaida tunaita elimu ya sekula. Shekhe, leo hii naomba shekhe kidogo hapa utupe elimu kwanza, moja kwa moja tuingie, nini maana ya elimu ya mazingira?
Kwanza elimu kama elimu
Naam,
kwa mtazamo sahihi
ndio
haigawanyiki. Elimu kwa mtazamo sahihi haitakiwi igawanyishwe, hasa katika Uislamu. Uislamu unapoizungumzia elimu, unaizungumzia elimu katika upana wake na katika ukamilifu wake. Elimu ni kujifunza lile ambalo hulijui. Elimu ni kujifunza lile ambalo hulijui. Na elimu katika Uislamu ni tokea mtu anazaliwa mpaka anaingia katika mwanadani. Wakati wote anatakiwa ajifunze kila analolihitajia kwa ajili ya maisha yake ya dunia na kwa ajili ya maisha yake ya akhera. Kwa hivyo swala zima kwanza la kuigawa kwamba hii ni elimu ya mazingira, hii ni elimu ya dini, si mtazamo sahihi. Kwanza si mtazamo sahihi, kwa sababu Uislamu ni mfumo wa maisha, mfumo sahihi wa maisha, na maisha ya Muislamu yanamhitajia elimu katika nyanja mbalimbali ili yale maisha yatimie. Elimu hizo zote ndizo zinazotengeneza ule mfumo wa maisha yake na ndizo zinazotengeneza hiyo dini yake. Kwa hivyo katika Uislamu mtazamo sahihi si kugawa elimu, si kugawa elimu. Na ukitaka kuangalia, iangalie Qur'an, mwongozo wa Waislamu. Ukiangalia Qur'an ili uone kwamba hakuna nafasi ya kugawa elimu. Ukiingia ndani ya Qur'an, Qur'ani imeeleza habari za nyuki, nyuki na namna Mwenyezi Mungu alivyompa ufunuo wa kuweka nyumba zake nyuki katika milima, katika miti na katika sehemu nyingine, na namna anavyokula na kutengeneza asali. Elimu hii ya nyuki inayoelezwa ndani ya Qur'ani, hii ndio biolojia. Hii ndio biolojia.
biolojia.
Qur'ani inaeleza biolojia, maana nyuki huyu na maisha yake, uhai wake na maisha yake ni biolojia. Ukienda ndani ya Qur'an, ndani ya Qur'an katika kisa kile cha Nabiyullah Suleiman alayhi salam alivyopotea Hudhud, ndege yule akapotea, na aliporudi akaeleza kuwepo kwa mtawala mwanamke katika nchi fulani huko. Nabiullah Suleiman akampa barua aipeleke kule, barua ambayo alirejesha majibu. Lakini barua ile sasa, innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'alu alayya wa atuni muslimin. Sasa Nabiullah Suleiman akiwa na baraza lake aliwaambia pale kwamba nani awezaye kuniletea kiti chake cha enzi, huyo mtawala huko aniletee kiti chake cha enzi hapa. Pale alipoyasema hayo, Ifriti wa kijini akamwambia, mimi nitakuletea kabla haujanyanyuka hapo mahala pako, nitakuwa nimekuletea. Lakini kulikuwa na mtu mwenye ilmu ya kitabu akamwambia, nitakuletea kabla huja, yani ile jicho lako huja, kopo hujapiga hivi jicho, nitakuwa nimekuletea. Na akafanya hivyo. Sasa hiki kinachoelezwa hapa, kuna kitu kinachoitwa teleportation. Teleportation ni uhamishaji au usafirishaji wa mtu au kitu kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine.
Pointi nyingine
Sasa unapozungumzia teleportation, usafirishaji wa mtu au kitu au kutoka eneo moja kwenda eneo nyingine, au usafirishaji wa maada au nguvu kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, hii maana yake unazungumzia physics, unazungumzia fizikia.
lingine, eneo lingine,
Kwa ndani ya Qur'ani unapata habari za fizikia, ni science hii.
ndio ni sawa,
Hii ni science. Sawa sawa, hii ni science. Lakini ukenda unaweza kukuta pia ndani ya Qur'an yanaelezwa mambo yanayohusu miamba, yanayohusu tabaka za ardhi. Hizi zote ni taaluma za kisayansi. Ndani ya Qur'ani unaelezwa habari ya anga, anga za juu, mivutano ndani ya Qur'an. Ndani ya Qur'ani unaelezwa hata atom, ile atom imeelezwa vizuri ndani ya Qur'an. Sasa yote hii ni science, kuonyesha kwamba ndani ya Qur'ani kuna ilmu kwa ujumla wake bila ya kubagua kwamba hii ni elimu ya mazingira na hii ni elimu ya dini.
ni elimu ya dini,
Dini ni mfumo wa maisha, unahitajia elimu zote hizo. Hoja ni moja tu, ni elimu yenye manufaa ndio kubwa.
hiyo ndio kubwa, na
Kila elimu yenye manufaa inatakiwa, na kila elimu yenye madhara hiyo haitakiwi. Ni hoja kuwa ni elimu yenye manufaa au ni elimu yenye madhara. Lakini Uislamu unatambua elimu kwa ujumla wake, wala haubagui kuwa hii ni ya mazingira na hii ni ya kidini, kwa sababu dini yenyewe ya Uislamu ni mfumo wa maisha, mfumo kamili kabisa wa maisha.
hii ni ya kidini. Wallahi, raha ya maneno anayotoa Shekhe Khamis bin Said Muhammad Mataka, walillahi alhamdu, ni maneno mazito sana, na ni maneno ambayo yananishibisha mimi na wewe kuona kumbe Uislamu hauna mapungufu.
Hakuna.
Uislamu umeizungumzia jiografia, Uislamu umeizungumzia fizikia, natumaini umepata kwa ukamilifu sana. Lakini pia shekhe, inawezekana leo Waislamu wa kileo vile tulivyo, anaweza akakwambia, manake tuko sana mitaani huko, mtu anaweza akakurupuka tu akasema, bwana, mnatueleza sawa, tunatakiwa tusome elimu hiyo. Je, elimu hiyo ina nasi ya Qur'ani au ina nasi ya hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni fardhi, ni jambo la lazima, ni jambo la lazima kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke.
Sallallahu alaihi wasallam. La lazima.
Nini maana yake?
Naam.
Anasema kutafuta elimu hapa Ni elimu kwa ujumla wake. Hakusema elimu ya dini kama namna wanavyoigawa. Kutafuta elimu, kutafuta elimu ni jambo la lazima kwa Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke.
Na Muislamu
Kuna maneno mengine, alhikmatu dalatul mu'min ainama wajadaha akhadhaha. Hikma, elimu ni kitu chake kilichompotea Muislamu. Yaani Muislamu anatakiwa aiangalie elimu kwa mtazamo wa kitu chake kilichompotea. Kwa hivyo popote pale anapokikuta haulizi, anakichukua.
anakichukua,
Unaelewa?
ndio
Popote anapokikuta anakichukua.
anakichukua.
Lakini yaangalie maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam,
Baada ya vita vya Badr, miongoni mwa waliotekwa walikuwa ni wale wenye ujuzi wa elimu, wenye kujua kusoma na kuandika na elimu nyinginezo. Hawa mateka Mtume sallallahu alaihi wasallama aliwaamrisha kuwa fidia yao ni kuwafundisha vijana wa Kiislamu.
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Waliwafundisha nini?
Elimu
Waliwafundisha dini kwa maana ya udhu, waliwafundisha swala, waliwafundisha nini? Kwa sababu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallama ndio mwenye kila kitu.
Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Lakini yeye anasema hawa mateka hawa wa Badri hawa, fidia yao wale ambao wana elimu wawasomeshe watoto vijana wa Kiislamu. Kwa hivyo hawa wakawafundisha vijana wa Kiislamu kama ndiyo fidia yao.
Ndio. Allah.
Nini waliwafundisha?
Swali la msingi, nukta hiyo tupe shekhe.
Nini waliwafundisha?
Naam.
Walichowafundisha sio swala, maana swala ina Mtume, sio funga, funga ina Mtume, sio udhu, udhu na Mtume.
Ndio, sio funga, sio udhu. Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Waliwafunza taaluma nje ya hayo, na hii ndio leo wanayosema elimu ya mazingira.
Naam.
Unaelewa?
Ndio.
Kwa hivyo utaona kwamba Mtume anatuelekeza kila elimu tunayoihitajia tuichukue.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndio maana hawa mateka wanaambiwa, nyinyi fidia yenu somesheni vijana hawa. Kwa hivyo elimu walionayo wanapeleka, ndio transfer of knowledge, yani ile elimu yao inahamishwa inapelekwa kwa hawa vijana wa Kiislamu.
Naam. Wa Kiislamu, naam.
Huu ni ushahidi tosha kabisa unaotuthibitishia kutakiwa kusoma taaluma nyingine nje ya yale tunayoona ni mambo ya kiibada na kadhalika. Fursa hiyo ipo na Mtume katuonyesha kwa vitendo.
Ndio.
Kwa mazingira hii elimu unasoma ni mazingira. Sisi kwetu elimu zote tunazozitaka, elimu zote tunazotaka.
Ndio. Tunazitaka.
Na wakati mwingine ni kuto kukumbuka historia yetu kama Waislamu. Nilipokuwa nasoma shahada ya kwanza
Ndio.
katika falsafa, taaluma za dini na lugha ya Kiswahili, upande wa lugha ya Kiswahili kuna eneo la kutafsiri, tarjama.
Ndio. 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 Ngoja hapo kidogo shekhe nikuweke hapo ili huyu anayetazama pia ajue kwamba pia shekhe ana stashahada, yani kwamba pia shekhe ni msomi.
Naam,
Achilia mbali kwamba ushekhe, lakini pia ni msomi, lakini pia una shahada ya umahiri katika elimu.
alhamdulillah. Naam, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Allahu akbar.
Allah ameturuzuku kupata shahada ya kwanza ya falsafa, taaluma za dini na lugha ya Kiswahili, kupata stashahada ya uzamili ya elimu, stashahada ya uzamili ya uongozi na utawala, stashahada ya uzamili ya utawala wa rasilimali watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hizi stashahada za umili wanaziita postgraduate diploma. Kwa hivyo nina postgraduate diploma katika education, postgraduate diploma katika management na postgraduate diploma katika human resource management.
Management, human resource management,
Lakini pia nina shahada ya umahir katika elimu, yani Masters of Art in Education.
arts education.
Sasa nilipokuwa nasoma shahada ya kwanza katika upande wa lugha ya Kiswahili, kuna swala zima la tarjama. Katika kuelezwa umuhimu wa tafsiri. Tafsiri ni muhimu, kutafsiri taaluma ni jambo muhimu na lina faida na lina madhara, yote unapata.
Muhimu. Ndio.
Ama faida, wataalamu wasio Waislamu wanathibitisha kuwa maendeleo yaliyopatikana Ulaya katika karne ya 18 kule, maendeleo yaliyopatikana Ulaya karne ya 18 19 yalitokana na hao wazungu kuvamia katika miji ya Kiislamu ikiwemo Iraq.
Ndio. Ulaya.
Wamevamia na wakapora vitabu vya taaluma walivyovikuta. Walipopora vile vitabu, wakaenda kwao, vitabu vile wakavifasiri. Walioyakuta ndani ya vitabu vile vya Waislamu wale, wataalamu wale, ndiyo yaliyopelekea kufanya mapinduzi ya viwanda Ulaya. Haya mambo yameandikwa, ni mambo ya kitaalamu. Hata wataalamu wetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam hapa wana kitabu wanakita Utangulizi wa Tafsiri. Pia na wao wameeleza habari hii, pia wameeleza kuonyesha nguvu ya tarjama hapo maana yake.
Wameeleza
Lakini kubwa zaidi ni kwamba hii elimu ya Waislamu hawa, elimu ambayo wameipata kwa mfumo wa elimu ya Kiislamu, imeweza kuwasaidia wazungu kufanya mapinduzi ya viwanda kule Ulaya.
kule Ulaya. Hapo hapo shekhe, manake natumaini yule anayetazama Muislamu ameweza kujua. Hapa hapa shekhe, niweke kidogo hapo swali lingine.
Naam. Naam.
Je, leo hii vijana wa Kiislamu,
Mm.
miongoni katika mambo ambayo leo hii yamekosa thamani, vijana wanaona kusoma elimu ya mazingira au utaratibu ulivyo Muislamu, mtoto akianza kumsomesha madrasa, anasoma madrasa, akifika darasa la 7 mtoto huyu madrasa tena haendi, anaanza kwenda shuleni mpaka inafikia mtoto huyu anamaliza chuo kikuu, yani madrasa hana tena.
Mm. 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 Mm.
Hapa shekhe, ni kuombe
Hilo ni tatizo. Hilo ni tatizo.
tatizo.
Kwa sababu huku madarasani, miongoni mwa mambo ambayo atapewa huyu kijana, atapata maadili, atafunzwa taaluma itakayomsaidia kupambana na nafsi yake, nafsi yenye kuamrisha maovu. Atapata hofu ya Mwenyezi Mungu, atamtambua Mola wake, atapata hofu na Mola wake, atajua dhima ya siku ya kuhesabiwa, siku ya hukumu, na namna gani watu watahukumiwa kwenda motoni na wengine kwenda peponi. Lakini kijana huyu huku madrasa ataelezwa kwamba yeye kama yeye ana uhusiano wa aina mbili. Kuna uhusiano wa yeye na Mola wake, ndio ile swala anayoswali, ndio hija anayokwenda, ndio ibada mbalimbali anazofanya, ni uhusiano wa yeye na Mola wake.
Ndio Mola wake
Lakini ana uhusiano kati yake yeye na viumbe wengine wa Mwenyezi Mungu wakiwemo wanadamu. Shida iliyopo kutofanya vizuri katika uhusiano wake yeye na viumbe wengine wakiwemo wanadamu kunaweza kukamkosesha faida ya uhusiano wake yeye na Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu.
Na hayo tunayapata wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ile anawaambia maswahaba, mnamjua aliyefilisika, bankrupt, mtu aliyefilisika mnamjua?
Sallallahu alaihi wasallam.
Maswahaba wakasema aliyefilisika ni yule ambaye hana pesa, hana bidhaa, huyo ndo aliyefilisika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia aliyefilisika ninayemkusudia ni yule ambaye atakuja siku ya Kiyama akiwa ana thawabu zitokanazo na swala, ana thawabu kutokana na saumu, Ana thawabu kutokana na ibada alizozifanya zinazomtosha kwenda peponi. Lakini kabla hajanyanyua mguu wake, wanatokea wadeni, ule uhusiano wake na viumbe hawa wanadai kwa Mwenyezi Mungu walipwe, kwamba mimi alinitukana, mimi alinidhulumu, mimi aliniibia, mimi aliniua. Kwa siku ile kitakachofanyika, zile thawabu zake zitachukuliwa kwa kiwango cha madai, apewe yule mdai. Thawabu hizi zikimalizika na madai hayajaisha, basi madhambi ya hawa wadai yatatupwa kwake yeye hadi atatupwa motoni. Sasa utaona hapa kuna suala zima la huu uhusiano na viumbe unavyoharibu mafanikio na thawabu alizozipata katika ibada ambayo ni uhusiano wake yeye na. Kwa hivyo mzazi ambaye atatilia maanani ilmu inayomjenga mwanawe kimaadili, maana yake anajitengenezea yeye mwenyewe, anamtengeneza mwanadamu mwenye maadili atakayejua thamani ya mzazi, atakayejua thamani ya jirani, atakayejua thamani ya mwanadamu mwenzake, kwamba yeye kuna mtu anaitwa mwanadamu, awe wa dini yoyote, awe wa kabila yoyote, awe wa jinsia yoyote, huyu ni ndugu yake katika ubinadamu na anatakiwa amtendee mema. Sasa akijua maana yake maadili haya yatamsaidia huyu kuwa mtu mwema. Sasa akienda tu kushindilia, kwa sababu ndio hivyo sasa ishatokea kuwa elimu zimegawanywa. Sasa akiacha hii elimu yenye kujenga maadili, elimu yenye kumjua Mwenyezi Mungu, elimu yenye kufunza tabia njema, asipoitilia mkazo, akatilia mkazo mambo mengine, huyu atakuwa mweledi katika mambo hayo, lakini haitamsaidia kujua nini wajibu wake kwa mzazi wake, nini wajibu wake kwa jirani yake, nini wajibu wake kwa mwanadamu mwenzake.
Kwa mzazi wake. Na hapo hapo shekhe, haya yote nimekuambia udadavue kwa sababu tunaona katika jamii kijana alhamdulillah anakuwa amemaliza, amegraduate vizuri, lakini kijana huyo sasa fujo zake mtaani, maisha yake na watu ni mtihani mkubwa sana.
No. Kwa sababu ni binadamu aliyekosa ubinadamu. Ubinadamu ni tabia, tabia njema, tabia njema.
Njema.
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia sisi kwamba mcheni Allah popote mlipo, na fatishieni ubaya kwa kutenda wema, na ishini na watu kwa tabia njema.
Sallallahu alaihi
Tabia njema ndiyo mwanadamu, na ndio maana yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifu mtume wake kwa tabia njema, tabia tukufu, wa innaka la ala khuluqin adhim, tabia tukufu.
wasallam.
Kwa hivyo mwanadamu ni tabia na dini ni tabia. Kama mtu anasoma dini na ikawa amekosa tabia njema, dini haijamsaidia huyo, kwa sababu kukosa tabia njema kutamtia hasara kule, kwa sababu uhusiano wake na wanadamu utakuwa mbaya, uhusiano wake na mazingira yake, hata mazingira. Umekwenda mahala kuna mti watu wanapumzika, umeenda kuukata bila ya sababu yote, ni tatizo. Kwa hivyo mwanadamu ni tabia, dini ni tabia, ad-dinu khuluq, dini ni tabia.
Ni tabia.
Tutamjua huyu mtu ni mzuri katika dini kwa kumwangalia uzuri wa tabia yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama yeye mwenyewe anatuambia kwamba innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, si jingine, nimetumwa ili kutimiza tabia njema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo Mtume kaja kutufunza tabia njema, kaja kutufunza ubinadamu.
Bobezi. Yani natumaini yule ambaye anaitazama Leo hii akikutazama anaona kabisa shekhe kumbe ni kiigizwa kilichokuwa chema. Lakini pia shekhe ndo katibu wa mashekhe na katibu wa ulama, manake una falsafa zote, manake umekwenda kwenye dini huko vizuri, lakini pia na kwenye masala ya elimu ya kimazingira huko sawa sawa, maana yake umekamilika.
Naam.
Na nimependa sana kulikata lile neno kwamba na elimu zimegawanyika katika sampuli mbili. Umezishindilia kwamba elimu ni moja ambayo inatokana na Qur'an.
Ni moja. Lakini hali ilivyo ndio wameshazigawa, na ndio maana unamuona mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana, Allah ampe umri mrefu, alipoona kuwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania asilimia zaidi ya 60 ni viongozi wanaoletwa kupitia chaguzi, sio wale wanaoteuliwa.
Naam. Amin, amin.
Kwa hivyo wanaoletwa kupitia chaguzi, maana yake wanachaguliwa na watu, wao wanakuletea, sio mtu unayemhakiki wewe ukamjua ukamfanyia vetting ukamteua, analetwa. Sasa wameshaka hapa, nini cha kufanya? Elimu ni kitu muhimu, ni lazima hawa wapate elimu. Kwa hivyo ndio maana kupitia BAKWATA Online Academy pakaandaliwa mafunzo maalum, na sote alhamdulillah tumeyapitia, tumeyasoma mafunzo ya uongozi, mafunzo ya utawala, mafunzo ya tehama, ili huyu kiongozi angalau apate mambo ya msingi ya kitaaluma ya kuweza kumsaidia katika uongozi wake. Na sasa alhamdulillah kume jambo limeenda mbele zaidi. Yeye ameteuliwa kuwa mkuu wa chuo kikuu cha kimataifa, chuo kikuu huria cha kimataifa, International Open University, ambayo kitatoa taaluma katika ngazi mbalimbali.
Allah. Takbir. Takbir.
Kwa hivyo sasa ni jukumu letu sisi Waislamu na Watanzania kwa ujumla kujua thamani ya elimu, na tukumbuke kwamba elimu ifanye kama kitu chako kilichokupotea, popote unapoikuta ichukue. Na elimu ni jambo endelevu tokea kwenye mbeleko hadi kwenye mwanandani wa kaburi.
Kwa kumalizia malizia Sheikh, manake wanasema khitamuhu misku, mwisho mwisho ndio kwenye utamu.
Naam. Naam.
Unawaambia nini? Manake wapo watu leo hii ima wana taasisi au ima wana makampuni, kuna watoto wana hali ngumu, hawana watu wa kuwasomesha. Ili sasa wewe ni katibu wa mashekhe, ni katibu wa wanachuoni Tanzania, unalisemeaje hili? Kwa sababu wewe ndio nafasi yako na ndio msemaji.
Kila siku tutafaulu tutakapoondoka kwenye kujitazama kibinafsi na kujitazama tukaenda kwenye kujitazama kijamii. Tunatakiwa tujitazame kama jamii, tusijitazame kila mmoja akajitazama yeye mwenyewe. Tukijitazama kama jamii, tutaona wale wenye changamoto mbalimbali, ndugu zetu katika jamii wenye changamoto mbalimbali. Hawa ni lazima tuwe na mpango wa kuwasaidia kuondokana na changamoto zile zinazowakabili. Na huu mpango ndio jambo muhimu, kwa sababu ukishindwa kupanga, umepanga kushindwa. If you fail to plan, you plan to fail. Kwa hiyo tunatakiwa tujitazame kama jamii. Ukijitazama kama peke yako, kama mtu binafsi, unaweza kuona unajitosha kwamba wewe umesoma na wanao wanasoma, lakini huna habari ya ndugu yako, huna habari ya jirani yako, huna habari ya Muislamu mwenzako. Lakini ukijitazama kama jamii, utaona wajibu wako wa kuisaidia jamii yako kupambana na changamoto zinazoikabili.
Mimi niseme shekhe, kwanza tukushukuru sana na Mwenyezi Mungu akulipe kila lilokuwa la kheri.
Allahumma amin. Kwa sote.
Lakini pia sisi ambao tunapambana kupitia kipindi hichi cha ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho kupitia hapa TBC1, na alhamdulillah ukiwa kama mwenyekiti wa halmashauri kuu ya BAKWATA Taifa, manake kama tumeona Mufti aliweza kutoa shahada ya kuwathibitisha na kuwaonyesha kwamba watu wao wametunukiwa katika fani za uongozi, lakini pia na kuelekeza vizuri taifa letu katika mustawa uliokuwa mzuri.
Naam. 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 Naam.
Leo hii kuna wadau, unawaambiaje wadau? Maanake wakati mwingine tunafikiri tuwafate mashehe mikoani, tunakwendaje?
Naam. Hili ni jambo jema.
Maanake watu wasaidie katika hili.
Hili ni jambo jema.
Hili ni jambo la kheri. Kwa hivyo wito wangu ni kuwataka kila wapenda kheri waisaidie na kheri hii nayo, kwa sababu hakuna kheri kama kuielimisha jamii. Jamii ukielimisha, maana yake jamii itabadilika, itabadilika hatua kwa hatua na itaendea kwenye kuwa jamii bora, jambo ambalo ndio ndoto yetu, ndio kiu yetu.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akulipe, Mwenyezi Mungu ajalie kila aliyokuwa kheri.
Allahumma amin.
Mwisho, Utuombee Mungu.
Kwa sote. Kwa sote.
Na uliombee taifa, Mwenyezi Mungu alitie nuru.
Kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Tunakuomba ya Allah, tujalie afya njema, tujalie tuwe katika taa yako, tuepushe na kila aina ya maasi na maovu.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi, vijana hawa wanaofanya kazi hizi njema watie nguvu, Waletee watu wa kusaidiana nao ili jambo la kheri hili liweze kwenda mbele.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, jambo lenye kuifaa jamii.
Amin. Amin.
Ya Rabbi, tunakuomba nchi yetu hii Tanzania uiendeleze amani yake, uendeleze utulivu wake, utupe mtangamano katika taifa letu, utupe masikilizano ya dhati, utupe kila la kheri na baraka, Na utuepushe na kila la shari na lenye kututatiza, ikiwemo ugonjwa huu wa corona.
Amin. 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 Amin.
Ya Rabbi tunusuru, Ya Rabbi tukinge, Ya Rabbi tuepushie matatizo haya yote.
Amin. Amin. Amin.
Nchi yetu ibaki salama, watu wake wawe salama.
Amin.
Ya Rabbi tupe mvua za kheri.
Amin.
Ya Rabbi tujalie masikilizano katika nchi yetu.
Amin.
Ya Rabbi watulize wanasiasa wetu ili waweze kuelewana katika lile lenye kheri na nchi yetu, wasitutie katika matatizo ya Rabbal alamin.
Amin. Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Ndugu yangu Muislamu ambaye uliokuwa unatazama kupitia TBC1 ukweli na uhakika, ndani ya kipindi chetu ambacho tunasema ukweli wa matendo na uhakika wa mafundisho. Alhamdulillah, leo tulikuwa na Sheikh Khamis bin Said Muhammad Mataka, walillahi alhamdu, ni mwenyekiti wa halmashauri kuu taifa BAKWATA, lakini pia ni katibu mkuu. Ukisikia katibu mkuu wa taasisi na mashekhe Tanzania, ndio huyo ambaye leo tuliokuwa naye. Alhamdulillah, ametueleza mengi kubwa. Miongoni katika kubwa tumepata weledi bila shaka. Cha msingi na cha kuzingatia, kila alichotueleza shekhe twende tukakifanyie kazi ili jamii iweze kupata faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe kila lilokuwa la kheri. Lakini pia ulikuwa na mimi mtumishi wenu Ahmed Kandauma, walillahi alhamdu. Allah atulipe kila aliyokuwa kheri na Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze. Wama alaina illa albalaghul mubin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.